Umenikosha sana yani. Nimefurahi kwa kweli kwa ulichokifanya. Yaani umenikatia minyororo. Yaani nimeshika shika minyororo yenyewe imekatika. Ah, nashukuru sana. Lakini hata hivyo, amini ninachokwambia, jambo lako limetimia. Jambo lako.
Sasa ole wako jambo langu lisifanikiwe.
Mambo ya wanawake bwana ananichanganya. Yaani kusema kwamba kile kitendo hajafurahia au hajataka ni uongo. Kwa maana angekuwa hajataka isingekatika hii, kaimili vishindo mpaka yaani minyororo yenyewe imekatika. Sasa hapo anikumbusha mambo ya kina Jaiva, mtoto kauta, mtoto kautaka. Unaona kama wale washenzi wameimbiwa wao. Binti, hili fumbo ni lako, mtoto umeutaka.
Mwana, unajua umekuja nyumbani sijakuelewa kabisa. Kwani una shida gani? Afu unajua kabisa kama mimi ndo rafiki yako, ndo mshauri wako, mimi ndo msiri wako na ndo kila kitu kwako. Kwa nini hili jambo unataka kunificha? Una shida gani? Kwa nini unashindwa kuniambia? Afu mbona unanuka madawa ya Kiswahili wewe?
Achana na hayo. Unajua mimi nilipokuja pale nyumbani, njiani nilikutana na Brown. Lakini cha ajabu Brown alinitema mate mimi. Nijisikia vibaya kwa kweli.
Kwa hiyo mwana, kukaa kote hivyo na mawazo, umekaa nyongwa kisa tu Brown. Kwani wewe bado unampenda?
Sasa hilo ni swali la kuniuliza mimi kweli? Mimi Brown nampenda, nikwambie mara ngapi sasa? Mimi nampenda sana.
Je, una mambo yote yale aliyokufanyia wewe bado tu, yani bado unampenda tu? Mambo yote yale aliyokufanyia wewe. Kweli mwana?
Haijalishi amefanya kitu gani, ila mimi bado nampenda. Mimi ninachokihitaji kwako, naomba tu nisaidie. Ongea na Brown, mwambie ni jinsi gani mimi ninavyompenda. Namuhitaji bado. Naomba nisaidie kwenye chini ya himaya wangu.
Basi. Basi mwanangu, usilie sawa. Nitaenda, nitaongea naye na nakuahidi hawezi kukataa. Ni lazima hakubali, sawa?
Sawa.
Si unaniamini? Si unaniamini mimi rafiki yako na unanijua balaa langu. Nitaongea naye na ataisha, umenielewa?
Nitashukuru sana.
Usilie.
Naomba unisaidie.
Ile jamani mapenzi. Kwa Brown kabisa ndo anakuweka wewe hivyo.
Mimi nampenda.
Basi, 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 basi. Nyamaza, umesikia mwaya? Yaani nitambembeleza, nitamnyenyekea na magoti nitampigia. Imradi tu akusamee shoga yangu. Mimi sipendi uwe hivyo bwana. Sawa? Acheka. Lakini unanuka dawa za Kiswahili. Umeogea mvumbasi leo. Mbona tunasema da ukiumwa homa sijui nini. Haya mwaya, kumbe ndio iko tu. Pole. Nitaenda kuongea naye na ataisha, sijali sana.
Mtaalamu, nimekuja kwako, naomba unisaidie. Nina matatizo, mambo yangu hayaendi kabisa, kazi hazieleweki, biashara nikifanya shida, yaani kiujumla kila kitu vaa ovyo ovyo yani.
Asalamu alaykum mwanadamu.
Wa alaikum salam.
Mwanadamu una shida wewe.
Tawile.
Mwanadamu, nisikilize kwa makini mwanadamu. Unaniona hapa mwanadamu, mimi ni jini Kudula mwanadamu. Ni familia na Bi Kidakwa. Sote ni familia moja. Nikisema familia Bi Kidakwa sema kumbe familia Bi Kidakwa mwanadamu.
Ah, kumbe familia.
Kwa hiyo mwanadamu, ili mambo yako yaende sambamba kama disco dancer mwanadamu, nisikilize kwa makini mwanadamu. Tatizo lako ni kubwa sana na makarakatizo yako sio ya masiala mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu, nisikilize sharti yangu moja mwanadamu. Kuna sharti moja mwanadamu, itabidi nikupe mua wangu mwanadamu. Unyonye mua wangu mwanadamu. Lakini mwanadamu, mua wangu mwanadamu hauwezi kumaliza, kwa maana mua wangu na matawi mengi. Hujawahi kulaga mua wenye matawi wewe mwanadamu? Ni wangu na matawi. Sasa mwanadamu,
Tawile.
ili mambo yako yaende sambamba mwanadamu, makarakatizo yaishe mwanadamu kama unavyotaka mwanadamu. Sharti ni hili moja tu, uje taribu. Sijui unanielewa? Ai.
Tawile.
Ai mama. Achia, chia, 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 chia. Kwa hiyo mwanadamu, sharti langu moja tu.
Sharti gani hilo?
Kaniletea ushuzi wa mbuzi mwanadamu. Sijui umenielewa hapo.
Mtaalamu, ushuzi wa mbuzi nitaupataje mimi? Mbona sharti ni gumu sana hilo?
Hebu subiri kwanza. Tupishe.
Si kama anacheka na furahi. Naoni kufukuza mteja wangu. Unamtibia wewe yule?
Nimemfukuza, nataka nikwambie kitu hiki kimoja tu. Badilisha masharti, mpe sharti lingine. Ukishindwa hilo, nitamtibia mimi.
Kwani mwenye matatizo wewe au yeye? Yeye ndo mwenye matatizo. Lazima afanye hivyo nimsaidie.
Badilisha sharti.
Yaani kuachia mtibie wewe, sio ndio unajua sana kuachia mtibie wewe. Mtibie. Hivi mwanamke una akili timamu kweli wewe? Mganga mimi. Masharti upange wewe. Yeye anakuhusu nini? Unajua mizimu yangu anataka nini eh? Unajua Bi Kidakwa anataka nini eh? Hii ni mizimu yangu mimi. Nafuata mizimu yangu sikubishana nayo.
Nimekwambia hivi, badilisha masharti. Huwezi nimtibie mimi.
Sikia mwanamke, mambo yasiwe mengi. Naona unataka kunipanda kichwani. Walimu wangu wamekasirika. Mtibie.
Na uhakika nimtibie?
Mtibie.
Kweli?
Kwanza kumtibia dawa najua mpaka mtibie, eh? Sijakupiga mfusho mpaka nikupige mfusho, nguvu hauna. Unaweza kumtibia mtu kapiga kimbola ukafa kwa matatizo mimi. Inabidi nikupe mfusho, nikupe kinga kwanza kuwatibia watu. Sijakuruhusu kutibia watu, hujui bado, unajifunza.
Najua tena, najua natibia vizuri kuliko tunavyotibia wewe.
Unaweza kumtibia mtu?
Naweza.
Kilinge gani?
Chumbani.
Wewe ufala. Nabadilisha sharti.
Ah, moto.
Ha? Kijana,
Naam mganga.
njoo msikilize Kudula, tulikuwa tunajenga kidogo.
Tawile mtaalamu.
Sasa kijana,
Tawile.
wakati upo hapa mwanzo Nasikia ulipewa sharti gumu sana jini wangu.
Ni kweli kabisa mganga.
Na jini, lakini jini wangu mimi nikiwa naye kichwani siwezi kumcontrol. Ambaye naweza kumcontrol ni mke wangu hapa. Na ndio maana akakwambia kwamba utoke nje ili aongee na jini wangu. Kwa hiyo kaongea jini wangu, kabadilisha sharti.
Sharti gani hiyo?
Sharti dogo, tunatakiwa mshukuru kwanza mke wangu.
Shemeji, shukrani. Shukrani sana shemeji.
Usijali. Usijali, kwangu mimi kazi ndogo sana.
Unajua sisi ni vijana na tuna shida sana. Maisha ni magumu sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Sharti ambalo amelitoa, wanatakiwa mlete kuku wa rangi rangi. Na huyo kuku anatakiwa kwenye rangi zake zote isikose rangi nyekundu au nyeusi.
Kuku tena? Mganga, kama unavyojua mpaka nafika hapa mambo yamenifika, na nimekuja hapa walao nije kupata wepesi.
Na ndio wanaume wewe, kaza, usilegeze. Kaza mtoto wa kiume, pambana, kachukue kuku hata uibe, lete hapa. Fanye kazi.
Basi sawa, nikushukuru sana mtaalamu.
Mshukuru mke wangu.
Shema, nashukuru sana.
Haya, sawa.
Sawa.
Usigeuke nyuma eh.
Haina shida mtaalamu.
Bahati yako umebadilisha sharti. Kama ungeendelea kutena kusimama na msimamo wako huo huo, ningeenda kumtibia mimi hapa.
Oa. Omi. Oa. Una shida gani?
Hivi ndugu yangu, kwa mfano umekwenda kwa mganga kufanya vipengele vyako tu ili mambo yaende vizuri, lakini katika masharti yake anakuambia umletee ushuzi wa mbuzi.
I say.
Unacheka nini sasa?
Sio kwamba nacheka eti nafurahi, ila nacheka kusikia ushuzi wa mbuzi. Mpaka sasa hivi bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Nimetoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mganga, na kama unavyojua ndugu yangu, sasa hivi hali ya maisha ni ngumu, unanielewa? Nimefika mpaka pale, nimeanza kuongea naye, na katika kufanya ramli yake ananiambia kwamba nimletee ushuzi wa mbuzi.
Hivi mwanangu Omi, Omi naye kujua mimi. Wewe si umesoma? Wewe si una elimu wewe? Kwa elimu yako naipeleka kwa waganga, wajinga wasiojielewa. Kwa mwanangu na wewe umekaa kabisa, umekaa kwamba mmekaa unaambiwa kwamba kaniletea ushuzi wa mbuzi. Wewe ushuzi wa mbuzi unaujua? Ushakuona? Hivi mbona kuna vitu vingine ni vya kufikiria tu. Kwa mwanangu wewe unataka kunizirisha kwamba wewe huna akili.
Hivi Brown, hivyo ni wewe hali ya maisha sasa hivi ilivyokuwa ni ngumu?
Mimi nimekuelewa. Ila binafsi mimi kama mimi Brown sijawahi kuafiki masuala ya waganga. Na siwezi nikaamini hata siku moja. Kwanza inawezekanaje? Okay, sawa, hali ngumu ya maisha. Kwa nini usimlilie hata Mungu wako? Mungu sina kuleta duniani wewe. Wewe mganga anakuleta duniani. Bwana, kuna vitu vingine mwanangu ni vya kufikiria tu.
Hapana ndugu yangu, usitumie hasira. Mpaka mimi kufika hapa kwako na mawazo hayo unaoniona nayo, nikuja kuomba ushauri kwako.
Tuliza akili yako. Sawa. Habari za waganga achana nazo. Kama wewe binafsi unaliafiki kuwa na masuala yako kwa waganga sijui, sawa, mimi siwezi nikadauti sana kwa sababu wewe ni wewe afu mimi ni mimi.
Brown, mpenzi wangu, mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha. Nimekaa nimeligundua kosa langu, nikaona ni vyema nije nikuombe msamaha.
Unamaliza.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, nakosa amani, sina furaha kabisa kwa ajili yako. Naomba ukunjue moyo wako na turudiane, tuishi kama zamani. Tafadhali Brown, niko chini ya miguu yako, usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe.